Tunahimizwa tuwe tunavaa barakoa, pia kunawa maji ambayo yanatiririka na sabuni, na pia tuwe tunatumia sanitizer. Tuepuke pia misongamano isiyo ya lazima. Kama hakuna ulazima wa kwenda sehemu fulani, baki ndani, stay home, stay safe, ili uweze kujikinga na virusi vya corona. Karibu ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba. Karibu sana Uhondo Magazetini, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika sukari tani 23 ya naswa ikiuzwa kwa ulanguzi, ilifichwa kwenye magara, wafanyabiashara wakubwa wamo, ya kutoka nje ya nchi nayo mbaroni. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mbaroni tuhuma za kumnywesha mtoto bia, wizara kufuatilia shule 500 utekelezaji wa sheria. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Kwa chini kuna habari ya kimichezo imeandika Samatta afyekwa mshahara, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Habari Leo lenye limeandika amana yaongezewa nguvu kuhudumia wenye corona, ilani ya CCM kukamilika mwezi ujao. Imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mbaroni kwa kumnywesha mtoto pombe kumrekodi. Imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Waziri avikalia kooni viwanda vya sukari, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Mkataba mpya Muhimbili, ukurasa wa 4 imeandika hivi gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Aliyekuwa mbunge Mafia afariki dunia, ukurasa wa 4 pia utapata habari kwa undani zaidi. Lissu agonga mwamba tena, imeandika hivi gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Polisi wanasa watatu tuhuma kumnywesha mtoto bia, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mwananchi lenye limeandika maeneo hatari zaidi kwa virusi vya corona, habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. CCM wawindana majimboni, kamati ya Mangula ya ng'aa, Mwinyi achaguliwa tena mwaka 1990, Mlema aula baraza la mawaziri, ukurasa wa 7 utapata habari zaidi. Nyambui niliojiwa kwa saa 7 tuhuma za dawa za kulevya, ukurasa wa 14 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Mbunge wa zamani wa Mafia afariki dunia, imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa pili. Kunako katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika mikataba viwanda vya sukari kupitiwa, serikali yasema kama itazingatia kutakuwa na uhaba wa sukari, hivyo haitaagizwa kutoka nje. Waziri Bashungwa aanza uchunguzi, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Waziri Biteko azindua viwanda vya mfano uchenjuaji dhahabu, paka wathibitika kuwa na virusi vya corona. Oxfam yarejea wito wa Rais Magufuli kuhusu madeni, imeandika hivi pia gazeti la Majira. Wanakijiji watatu mbaroni kwa kumdhalilisha mtoto. BAKWATA yaimiza dua Mungu aiepushe corona. Askofu afunguka tiba asili ya corona, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Tundu Lissu akwa kisiki, imeandika hivi gazeti la Uhuru. Maombi yake kutaka arejeshwe ubunge kutupiliwa mbali. Agizo mahakama imemtaka kulipa gharama za kesi upande wa serikali. CCM yajitosa kuzalisha maelfu ya barakoa kusambazwa nchi nzima, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wadau wapongeza ukuaji sekta ya madini ndani ya miezi 9, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Upande wa chini kuna habari ya kimichezo imeandika kazi ipo michuano ya kimataifa, tetesi majuu Ronaldo kubaki, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Madereva wanaozidisha abiria kunyang'anywa leseni, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Kunako katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenye limeandika wapinzani wa JPM CCM waja kivingine, vigogo 6 waonesha nia ya kuwania uraisi, watumia corona kujiimarisha, mbunge Chadema mbaroni kwa kubwaga barakoa, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Mchungaji akemea uzushi mrithi wa Rwakatare, habari zaidi ukurasa wa pili.
Askofu Masinga ataja maazimio kudhibiti corona. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Mwili wa bibi uliozikwa bila kichwa wafukuliwa. TAKUKURU yamrejeshea mstaafu milioni 50 zilizodhulumiwa. Ukurasa wa 19 utapata habari kwa undani zaidi. Manara Diamond tukale bata peponi. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 24. Tanzania Daima katika kurasa zake za kimichezo imeandika Manara Diamond tukale bata peponi, mwenyewe ajibu. Imeandika hivi pia gazeti la Mtanzania kurasa zake za kimichezo. Lusajo sina off yoyote hadi sasa, imeandika hivi pia katika ukurasa wa 23. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika ebwana, Yanga hii inashtua, bajeti ya mastreka haijawahi kutokea GSM wala kiapo, Wabelgiji kwa beba beki pacha pale KMC. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Ubingwa Simba waibua jambo TFF. Imeandika hivi pia katika kurasa zake za mwanzoni kabisa katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti linanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti na Uhondo magazetini asubuhi hii ya leo. Asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi cha Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinafuata hapa hapa UhondoTV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.